Watu wajinga msio na ufahamu, mliye na macho ila hamuoni, mlio na masikio ila hamsikii. Je, hamuniogopi mimi, asema Bwana? Hamutatetemeka mbele za uso wangu, mimi niliyeweka mchanga kuwa mpaka wa bahari kwa amri ya daima, isiweze kupita mawimbi yake, yajapo umuka kupita mawimbi, hawawezi kushika nguvu, yajapovuma sana hayawezi kupita. Sikiza watu wa Sipili, Mungu katika verse 22 anasema hivi: je, hamuniogopi mimi, asema Bwana? Hamutatetemeka mbele za uso wangu, mimi niliyeweka mchanga kwa mpaka wa bahari. Angalia watu wa Sipili, Bwana ananena na anasema 21, maana watu wamekuwa wajinga kwa kutomfahamu Mungu. Sikiza venye anasema 21, sikilizeni neno hili enyi watu wajinga msio na ufahamu, mlio na macho ila hamuoni, mlio na masikio ila hamsikii. Kwa nini Mungu anaita watu wajinga? Ni kwa sababu wako na masikio lakini hawasikii, wako na macho lakini hawaoni. Bwana anasema kwa nini hamtetemeki? Hamuogopi Mungu? Hamuogopi Mungu? Watu wa Sipili, hakuna hofu ya Mungu ndani yenu. Lakini siku ya leo Bwana Mungu ametumana juu yako ili kwamba ukamuogope Mungu. Wakati unamuogopa Mungu hautatenda dhambi. Angalieni watu wa Sipili, kwa sababu ya kutomuogopa Mungu watu wamekuwa walevi, pombe hapa na hapa. Umekuwa mtu wa pombe, umekuwa mtu wa bangi, umekuwa mtu wa madawa, umekuwa mtu wa sigara, yani ulevi. Hauna hofu ya Mungu, maana kile unatamani ni tamaa ya ulevi. Lakini siku ya leo Bwana anakuambia ukamuogope, uachane na ulevi. Umekunywa pombe miaka mingi, umevuta bangi miaka mingi, umevuta sigara miaka mingi, lakini siku ya leo Bwana anakuambia uondoke kwa ulevi, kwa sababu ulevi itakuangamiza, utaangamia kwa sababu ya hiyo ulevi. Mtu wa Mungu asifiwe. Bwana Mungu ananena, maana hauogopi Mungu, umekuwa mtu msherati hapa na hapa, ukahaba hapa na hapa. Bwana Mungu anakuita utoke kwa ukahaba ukamwogope Mungu, maana hiyo ukahaba inayokufurahisha itafanya uangamie. Hiyo usherati inayokufurahisha siku ya leo utaangamia kwa sababu ya usherati na kwa sababu ya ukahaba. Ndugu yangu, dada yangu, mtu wa Sipili, yawezekana uko na bibi ya wenyewe, yawezekana uko na bwana wenyewe katika mpango wa kando, katika ukahaba, lakini Bwana Mungu ametumana uondoke kwa ukahaba ili kwamba ukamwogope, maana Bwana anakuita mjinga ni kwa sababu uko na macho na uone, uko na masikio lakini hausikii. Lakini siku ya leo Bwana Mungu anakuambia ukasikie, ukaondoka katika ukahaba, ukaondoka katika usherati, ukaondoka katika ulevi, ukaondoka katika kuavya mimba. Maana tumekuwa wauaji. Matendo yako ni kupata mimba na kutoa watoto, lakini jioni ya leo Bwana Mungu anakuambia utoke katika mauaji, maana umekuwa mtu wa kuua, kuavya mimba. Wengine wanapanga kuua ndugu yako kwa sababu ya mali za dunia, kwa sababu ya mashamba, kwa sababu ya pesa, unaua ndugu yako ama dada yako. Lakini siku ya leo Bwana Mungu anakuambia ukamwogope, uachane na mauaji.
Ni wakati wa kutubu, tumuogope Mungu, tuondoke katika wizi. Umeiba mali ya wenyewe miaka mingi, umepanga wizi miaka mingi, lakini Bwana Yesu Kristo anakuambia siku ya leo uondoke kwa wizi, maana wizi itakuelekeza katika kuangamia, katika ziwa la moto. Ndugu yangu, dada yangu, toka kwa dhambi, toka kwa uovu, ili kwamba ukamwogope Mungu. Ni kwa sababu mbele yako kuna hatari ya kuangamia. Ewe mama, ewe mzee uliyekwama kwa dhambi, Bwana anakuita ukatoke katika dhambi, maana utaangamia kule jehanamu. Iko kilio kwa mtu ambaye aliyekufa na dhambi, kwa mtu ambaye aliyekataa kutubu akaendelea na uovu, analia, lakini hakuna suluhisho ya kutoka jehanamu, maana alikufa na dhambi. Uko hapo, matendo yako ni ya kuingia katika nyumba za wachawi na katika nyumba za waganga, lakini Bwana anakuita utoke kwa uchawi na utoke kwa uganga, maana wachawi na waganga mwisho wao ni katika moto. Lakini wewe umewafanya kuwa Mungu wako. Unasema nitakimbia kwa waganga, nitakimbia kwa wachawi, lakini ndugu yangu, siku ya leo ni heri ujue mwisho wa wachawi, mwisho wa waganga ni katika moto wa milele. Umeroga watu miaka mingi, lakini siku ya leo Bwana anakuambia toka kwa uchawi. Kwa sababu nini? Hiyo uchawi itakuelekeza katika kuangamia. Umekuwa kwa